Sasa NikoKadi. Baadhi ya vijana walikusanyika huko Mombasa chini ya vuguvugu la TukoKadi na kutembea hadi afisi za Tume Huru na Uchaguzi IEBC kuwasajili vijana ambao hawakuwa wamejiandikisha kuwa wapiga kura. Wanasema hamasa hiyo inalenga kukusanya zaidi ya kura milioni 18 kama vijana wa taifa hili ili kufanya maamuzi yao katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Kevin Mutai hapa na mengi zaidi kutoka jimbo hilo la Mombasa.
Kundi hili la vijana kutoka Mombasa walikusanyika katika eneo la Treasury Square Kizingo, lengo lao likiwa kueneza ujumbe wao chini ya mwavuli wa TukoKadi.
The reason tuko kadi juu risasi ni moja na risasi yetu ni kadi. We are tired of the way things are going in this country. We cannot be wise than the old people. Mko tu kwa juu ya magari mnatusiana.
We are the people who we should be looking forward to you, and honestly, this is very disappointing.
Sisi hatuna chama, hatuna chama, hatuna mrengo. Mrengo wetu ni nini? TukoKadi. That is the slogan that we are selling. Na wanajaribu kuhijack na tunajua okay, fanyeni kila kitu, lakini sisi uzuri nikipata kadi yangu ni yangu ya mfuko.
Ni vuguvugu ambalo limeshika kasi katika ulingo wa kisiasa nchini, vijana wakionekana kuwa katika mstari wa mbele kushiriki katika maamuzi yatakayotokea katika kura za mwaka 2027.
Our target is 18 million plus and the number of registered voters wa 2022 kushuka chini, hata hawajafika hiyo namba. Na yetu itakuwa ni block vote. Yetu tunakuja as a revolution ya kuwafukuza jamaa. Hatujasahau na finance bill.
I am urging the other youths to come out to take the card because kadi yako kura yako, na sisi we are the leaders for tomorrow. Without us you are nothing.
Walifika katika kituo cha IEBC cha kuwasajili wapiga kura wakisema hamasa hiyo inawalenga vijana wengi, sio tu mwambao bali hata pia kote nchini kujitokeza na kujiunga na vuguvugu hilo ili kujiandikisha kama wapiga kura.
Hawa viongozi hutokea pale karibu na kura inapofika, lakini hivi sasa maswali yatakayokuwa ni tofauti na yale ambayo yamekuwa miaka ya nyuma. Hivi sasa watauliza umetufanyia nini, si utatufanyia nini.
Wanasisitiza lengo kamili ni kuleta mabadiliko nchini.
It's made me feel like I'm now a Kenyan citizen, a fully registered Kenyan citizen, as I feel like my voice can actually be heard and I know my constitutional rights, and this explains it all.
Hakuna kijana hatajiandikisha kura 'cause we are tired and I don't understand why you people don't believe it. We are tired.
Wanasema wataendelea na kampeni hii ukanda wa Pwani ili kuhamasisha vijana kujiandikisha kama wapiga kura na kufanya maamuzi yao ifikapo kura za mwaka 2027. Kevin Mutai, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.